Magic power ni miujiza. So wazungu walijuaje kama ingekuwa uchawi hakuna? Kwa hivyo watu wa kwanza kushika uchawi duniani ni wazungu. Ndio maana tunakuja kwamba hata World Cup kila tunavyocheza sisi wa Afrika hatufikii kule. Na humu kwetu sisi, unaona humu magic power na miujiza ipo. Unaona hakuna timu ya Simba na Yanga kwamba utakuta kwamba eti kwamba hawalogi, waongo. Kama mtu akitaka kuamini hivyo, siku moja wasimamishe mstari pale, waambie sasa kuanzia leo hapa hapa viatu wekeni pembeni, vua socks hizo, vua bukta, vua si nini jezi, ukoma kuona mailizi pale. Kwa hivyo zile ni imani. Kwa sababu gani? Zile tangu za babu zetu inaitwa culture ile, utamaduni ule wa kizamani.
Naam, ni mlinda mlango wa zamani wa Young Africans pamoja na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars akitoa tathmini yake kuelekea dabi ya Kariakoo baina ya Simba na Yanga, huku akiweka wazi maandalizi ya timu hizo yanapokuwa nje ya uwanja zinapokwenda kukutana. Mimi kutoka maeneo ya Magomeni ni Jacob Kapaya wa Clouds FM.
Asante Jacob Kapaya kwa taarifa hiyo. Hii ni Sports Extra Clouds FM. Tuendelea kutazama habari za hapa nyumbani. Tutakapokuja basi tutakwenda kuzungumza na mgeni wetu hapa. Kama nilivyosema hapo awali ni Yasmin Razak ambaye tutakuja kuzungumza.
Magic power ni miujiza. So wazungu walijuaje kama ingekuwa uchawi hakuna? Kwa hivyo watu wa kwanza kushika uchawi duniani ni wazungu. Ndio maana tunakuja kwamba hata World Cup kila tunavyocheza sisi wa Afrika hatufikii kule. Na humu kwetu sisi, unaona humu magic power na miujiza ipo. Unaona hakuna timu ya Simba na Yanga kwamba utakuta kwamba eti kwamba hawalogi, waongo. Kama mtu akitaka kuamini hivyo, siku moja wasimamishe mstari pale, waambie sasa kuanzia leo hapa hapa viatu wekeni pembeni, vua socks hizo, vua bukta, vua si nini jezi, ukoma kuona mailizi pale. Kwa hivyo zile ni imani. Kwa sababu gani? Zile tangu za babu zetu inaitwa culture ile, utamaduni ule wa kizamani.
Naam, ni mlinda mlango wa zamani wa Young Africans pamoja na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars akitoa tathmini yake kuelekea dabi ya Kariakoo baina ya Simba na Yanga, huku akiweka wazi maandalizi ya timu hizo yanapokuwa nje ya uwanja zinapokwenda kukutana. Mimi kutoka maeneo ya Magomeni ni Jacob Kapaya wa Clouds FM.
Asante Jacob Kapaya kwa taarifa hiyo. Hii ni Sports Extra Clouds FM. Tuendelea kutazama habari za hapa nyumbani. Tutakapokuja basi tutakwenda kuzungumza na mgeni wetu hapa. Kama nilivyosema hapo awali ni Yasmin Razak ambaye tutakuja kuzungumza.